Una dalili gani? Umesema kuwa ni lazima tuwatii hawa maimamu na mawalii. Bismillahi rahmani rahim. Tukiendelea na maswali, swali lingine ambalo linafuata nafikiri litakuwa swali la 10, inasema ya kwamba umesema kuwa ni lazima tuwatii hawa maimamu na mawalii, una dalili gani? Yani hawa maimamu na nini, si tu kwamba tuwatawalisha au tuwapende, la, lazima wawe wanafatwa. Sasa dalili ni gani? Jawabu ni kwamba kuna aya ya Qurani inasema, ayuha alladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa ulil amri minkum. Yani aya hii inasema wazi kwamba tuwatii, tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii mtume na ulil amri, na wale ambao wenye amri juu yetu. Kwa hivyo ni lazima tuwatii, na tukiwa na ikhtilafu tuwarudishie, hao ndio watatutatulia. Na aya nyingine pia inasema walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum laalimahu alladhina stambituna minhum walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum shaitana illa qalila. Hiyo nyingine pia inasema ya kwamba lau kama watu wangerudisha mambo yao na ikhtilafu zao kwa nini kwa mtume na ulil amri wa, basi tatizo hili lingekuwa linaweza kueleweka na wale wenye kufanya istimbati, yani maulama. Na lau kama sio hili jambo latabatumu shaitan, mngekuwa illa qalila. Kwa hivyo linahifadhi maimamu au ulil amri na mtume wanahifadhi watu kutokana na kupotea na kufuata mambo ya sheitani. Kwa hivyo hii inatuonyesha kwamba lazima tuwatii hawa ulil amri.